Hey guys, what's up? Welcome back to my YouTube channel. It's your girl here, Fafa, and yeah, I'm back with another video. So today is on Saturday. Ilikuwa niko nyumbani and then suddenly my friend text me ananiambia, vipi leo uendi kwa Mbosso huko kwenye Rashid Abdallah Cup, I think. Yeah, na nikasema ah, yenyewe sikuwa na plan, lakini sasa venye naboeka, mbona nsiende? Najua pia nyinyi mutapenda hii vlog. So nikasema acha niende at least nijikeep busy cause bado ni asubuhi sana. So nikajitayarisha na hivi ndo natoka naenda kukutana na huyo beshte yangu. Sasa hii ni around saa 6. Yeah, so ni around saa 6 natembea kwenda barabarani nikutane nao beshte yangu tuchukue gari twende huko. Yeah, so hope itakuwa a wonderful day cause unajua haya ni mambo ya free free, so watu watakuwa wingi cause kutakuwa na Mbosso, Leila Rashid nini na mali kama huko, yani saa ingine huwa kuna ile vita vita nini nini, si mnajua? Yeah, but hope kila kitu kitakuwa sawa. Niende salama nirudi salama, na nikipata chance kama itakuwa kunawezekana kutoa simu, ndio maana nikafanya like introduction sahihi, nitaiendeleza kama vlog. So hope you will enjoy this vlog and kindly please usisahau kusubscribe. Niko njiani natembea tu niangalia nikichukua video. Anyway, see you nikifika huko. Bye.
Okay, acha nijaribu kufanya voice over kuelezea venye kulienda. So hapa alikuwa tushafika, tuko uwanjani, Leila Rashid ametoka kumaliza kuimba.
Malkia Leila Rashid, asante.
Sasa alikuwa tuko like, tutawezana kweli? Jua lilikuwa lawaka. Kidogo kidogo sikajua na nikapatana na mtu ambao najuana naye. Kujuana na watu nyinyi raha wewe. Akasema nini, twendeni huko, akatupitisha. Ndio tukaenda kwenye huko kwenye nini? Kwenye tutaita nini special place sijui ni tena, yani huko kwenye matent huku. Kaa tumetulia vizuri kwenye tent ya ma celebrity kidogo kidogo sana. Bi Salama huyu mamake JJ. Mamake JJ, mamake Sultana, wale wa kuangalia Sultana mnaelewa nasema nini. So tukachukua picha hapa, akanipiga beshte yangu kidogo, mimi nikampiga. Hizo si unajua nilikwambia ukipita hizi side za ma celebrity mnapewa hizi nini? Mnapewa hizi reflectors hapo. Hapa kidogo kidogo nakwambia mzee Selemani akaingia. Selemani we, Sele, Sele. Sema raha. Mimi niko ino side ino ya ma VIP, nikaanza kuchukua video. Nasema we Mbosso huyu, mimi huyu. Yani mwachukua video vizuri, yani hakuna shida, hakuna kuangushana, hakuna kuibiwa simu, hakuna nini, yani uko free vizuri. Yani I was like, eish. Haya nakwambia Sele akaanza huyo Mbosso, Selemani we, Sele, Sele. Nasikia raha wewe. Kidogo kidogo Mbosso akaanza kusema, akaanza kuongea. Oh, mashabiki zangu wafungulieni, sijui nini na nini, mimi nataka kuenjoy nao. Mambo ya vipi mmewafungia wako kando. Nasema he, mimi alivyoanza kusema hivyo mimi nilikuwa mdogo mdogo nishajiondoa, maanake mimi wasiwezi ile mvutano wa watu. Simu yangu ibiwe alafu naanza wapi? Huwa siwezi kabisa hiyo mvutano mvutano, kidogo nitoke. Aya, ngoja niwaonyeshe hiyo time akianza.
Mkiwasukuma hao, mimi hao ndio mashabiki zangu. Kwa msiwasukume. Msiwasukume, mkiwasukuma inakuwa tunawanyima uhondo, si ndio? Tunawanyima utamu. Rashidi, Rashidi yuko wapi? Rashidi. Rashidi, nakuomba hapa, mimi nataka unisaidie kitu kimoja chap chap. Mimi najua wanataka kuenjoy ila wanataka wawe karibu na mimi. Wakikaa mbali kule ndio maana nashindwa kuruka sasa. Rashidi. Rashidi au Madam Lulu, popote mlipo namuomba mmoja wapo. Tafadhali sana. Madam Lulu. Njoo. Umeona? Ah, mimi wananipenda, wewe wanakupenda, Rashidi wanakupenda. Na ili kombe wanalipenda. Haufagili mapenzi? Kakupenda. Kuna deki si unapenda? Utakufa kakupenda. Chapa.
I think Lulu alikataa, alisema hakuwezi kufunguliwa cause mziki uliendelea, watu waliendelea kuenjoy hivyo hivyo.
Ikiwa hawa wako huku kando na wengine wako huku kando, security iliendelea kuwa hivyo hivyo. Na kungefunguliwa sijui kungekuwaje. Because naona watu wangepanda na huko huko juu, maanake si mnajua tena ukiwa na watu wengi. Haya basi, huyo ndo dosti wangu alioenda naye, akaniambia nichukue video na mimi hapa. Anaita mimi. By the way, angalia mtu mwenye anapitishwa huyo msichana alikuwa anzimia huyo, ndakaa yuabebwa yuaikwa huko kando akapumulia huko mbele mbele. Haya, sisi tukaendelea kuchukua video hapa, tukaendelea kuenjoy kama kawaida yetu wenyewe. Haya basi, kidogo kidogo, yaani hata sijui umati wa watu wao una shida gani. Kidogo kidogo ukaanza vurugu huko kwenye watu wengi. Sijui yani kungefunguliwa ingekuwaje, kwa kulianza vurugu na hapo ndo ilibidi Mbosso astop asiimbe kwanza. Alafu pia ilikuwa karibu na time ya match, vurugu hili hapa.
Pole pole. Pole pole security.
Taratibu tu, taratibu, wanatembea taratibu tu, taratibu tu,
Pole security. Tunataka tutoke pole pole. Pole pole tafadhali security.
taratibu tu,
Tusiwasukume, tusiwasukume tafadhali.
hata wewe mwenyewe usiende mbio.
Uzuri sasa security ilikuwa very tight. Yani ilikuwa hakuna ile kupigana. Sijui sasa ni watu wenyewe ni watu wastaarabu ama ni sababu ya venye kulikuwa na security tight, I don't know. So hapa mpira watu wakaanza kucheza. Kaa watu wamekaa, wamezingira vizuri, wanaangalia ball vizuri.
Security, hawa watu ambao wako kwenye juu ya hizi mapaa waweze kushuka, ni hatari sana ile. Wale watu waweze kushuka, security pale tuweze kusaidiana, wale watu waweze kushuka.
Mpira uliendelea, watu wakacheza. Hapa wachezaji ilikuwa wameenda break, sijui inaitwa nini cause mi si fan wa mpira. Sasa hizo terms sizijui, ile watu wakienda sijui mnaita half nini, I don't know. Haya, so wenye ilikuwa anacheza ilikuwa ni ino team green na ino yellow. Hii yellow niliishika, wanajiita Kitivo cause wao by the way ndo walishinda. Yeah, so mimi nilikuwa team Kitivo. Wenye walishinda ndo walikuwa team. So hapa ilibidi tu ni recall, lakini simu yangu ilikuwa 1%. Hizo ndo ilikuwa ni hizo medals zimepangwa hapo. Kitivo walishinda, walitoka na 2 na team green walikuwa na 1. So watu walipomaliza wakaanza kusherekea. Simu yangu hapa ndo ilizima tu hivyo, na after kumaliza kucheza ndo wasanii walitoka, ma celebrity. Team Huba ilikuwa hapo, naongelea kina Doris, kina Roy, kina unajua tena ile team Huba wenye wanaangalia kile kipindi cha Huba, na simu yangu hapo ndo imezima. So ikabidi tuchukue simu ya yule best yangu kupiga piga nao picha. Jamani, yani ukizoea kupiga picha na simu ya iPhone, let me tell you, kamera zingine sijui unaonaje. So hapo ilikuwa ni best yangu, tunatumia simu yake tukachukua video nini nini, kidogo kidogo, siku ikaisha, sisi hao tukarudi nyumbani. I hope mmeenjoy video hii. Kindly please usisahau kusubscribe. Mimi sijazoea voice over but hope nimeelezea kitu chenye kinaeleweka. Doris ndio huyo, tukachukua chukua naye hivi. Jamani hawa watu ni warembo nyinyi. Si kwenye CV, they are so beautiful.